Tunaanza kwa kumwona mchizi hapa anaitwa Jide, ni tajiri mkubwa tu, hataki kabisa kuoa, anachokitaka ni kubadili wanawake tu kila kukicha. Ana sababu zake za msingi. Sasa hizo sababu ni zipi? Tutajua huko mbele mtu wangu. Huyu dada hapa anaitwa Tife, ana kigugumizi sana huyu. Ameanza kazi ya kujiuza ili apate pesa kwa ajili ya kumuuguza mama yake ambaye amelazwa hospitali. Na hii ni mara yake ya kwanza, hajawahi kabisa kuifanya hii kazi. Filamu inaitwa More Than Words, hii ni ZURIO TV. Mimi naitwa RIO. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Tife anaishi kwa rafiki yake Rose. Amerudi nyumbani analia kinoma baada ya kutoka kwa Jide. Yote kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kulala na mwanaume. Kwa hiyo ametolewa bikra yake aisee. Tifa akamletea pesa Dr. Tayo ili aendelee na matibabu ya mama yake. Akamwahidi pesa iliyobaki ataenda kupambana ili amletee baadaye. Tayo akawa amekubali kuendelea na matibabu. Tifa anapambana sana mama yake apatiwe matibabu aisee, kwa sababu ndiye ndugu yake pekee ambaye amebaki naye kwa sasa, na inahitajika pesa nyingi sana ili kukamilisha matibabu ya mama yake. Dr. Tayo na Jide ni washikaji sana. Jide akaja kumpa mkanda mzima Tayo kuwa alilala na mwanamke ambaye ni bikra. Dokta akasema itakuwa umechanganya, alikuwa period tu. Jide akasema alipambana sana, binti alikuwa anapiga kelele anaumia, kwa hiyo naelewa alikuwa na bikra. Tayo haamini kabisa kama kuna mwanamke ambaye anaweza kumpa bikra mtu asiyemjua. Jide akasema mwanamke anaweza kufanya chochote kwa ajili ya pesa. Tayo bado haamini kabisa kama kuna msichana wa miaka 25 anaweza kuitoa bikra yake kirahisi hivi. Tifa anapambana kinoma ili apate pesa matibabu ya mama yake. Huwa anafanya kazi kwenye huu mgahawa hapa. Sasa kuna mteja mmoja hivi amemwagiza chakula Tife kwenye hii ofisi hapa. Watu wa hapa wanadharau kinoma yani. Alipomsalimia wala hakuitikia salamu yake kabisa. Akasema ameleta chakula kwa ajili ya Miss Jane na nini, akaambiwa hayupo, kwa hiyo akiweke tu hapo pembeni atakikuta. Wakati anatoka akakutana na huyu dada hapa anaitwa Anita. Akajua pengine Tifa amekuja kufanya interview ya kazi kwa sababu alikuwa ametangaza watu waje kufanya interview. Akampa mkoba akamwagiza mfuate nyuma. Zali la mentali ili mtu wangu. Bosi wa hii kampuni ni Jide. Tifa alipoingia akawa amemuona bana. Mkoba ukawa mzito aisee. Anita akasema anataka kumwajiri awe msaidizi wake. Umemtoa wapi? Amekuja kufanya interview hapa. Tifa akataka kujitetea lakini kigugumizi sasa kikao kimemrudisha nyuma. Jide baada ya kumuona Tife hata kikao kabisa kikashindikana kufanyika. Muda fulani hivi Tifa akamwambia Anita kuwa alileta chakula, hakuja kufanya interview hapa. Unataka kazi? Ndiyo. Sasa na hicho kigugumizi chako itakuwaje? Tifa akasema ataweza kufanya kazi vizuri tu. Kila mtu ofisini akataka kumtuma Tife, lakini Anita akawakataza kwanza malizane naye. Tifa akamweleza rafiki yake kuwa ameanza kufanya kazi hapa. Rose alimsifia sana kwa kupata kazi rafiki yake, lakini kuna tatizo, hawakulipi vizuri. Wananilipa vizuri, pesa itanisaidia kulipa bili ya hospitali ya mama yangu, lakini nitatafuta na kazi nyingine pia. Tifa akasema amekutana na mwanaume ambaye alimtoa bikra yake usiku ule na ndiye tajiri yake bana. Amekutambua? Tifa akasema hajui. Baada ya pilika pilika za kazi, Tifa huwa anakuja kumuona mama yake hapo hospitali. Tayo akamwona Tifa amechoka sana, kwa hiyo akamwambia aende akapumzike. Lakini Tifa hakutaka kabisa, anahitaji abaki na mama yake tu hapo hospitali. Jide mawazo ni mengi kinoma kuhusu Tife. Anafikiria siku ile ya kwanza ilivyokuwa na nini, namna alivyomfanya mtoto wa watu, nguvu zinamuishia kabisa. Kumekucha ofisini, watu wanasubiri kikao hakianzi yani. Njaa zimewakamata balaa. Tifa alipofika tu ikabidi mmoja amwagize miogo nje, wakawa wanamcheka kigugumizi chake aisee. Jide alipofika kikao kikaanza rasmi sasa. Wakati Anita anaendelea kuelezea hapa, Tifa akaja na kumkanyaga mguuni Anita. Alifoka sana pale, watu ni kucheka tu ofisini. Anita alitukana sana mbele ya bosi wake aisee. Hakukusudia kukukanyaga, kwa nini mtukane hivyo? Samahani bosi, nilipaniki, usirudie tena. Akamtaka aenda akamwombe msamaha Tife. Anita baada ya kumwomba msamaha akaja kumfokea Tifa aisee. Ikabidi yeye ndo aombe msamaha tena. Akamwambia kama akirudia atamfukuza kazi kabisa, na akamuonya kama bosi akimuuliza basi amwambie amemwomba msamaha. Wakati anatoka tu akakutana na Jide hapa, amesikia kila kitu aisee. Mchizi hakujali sana, akaingia ofisini kwake. Dr. Tayo akamwomba sana Jide amsaidie msichana ambaye ameajiriwa pale ofisini kwa sababu anahangaika sana na wafanyikazi wenzake wanamtesa sana. Tayo akasema anapaswa akae na watu wake waache kumsema. Basi bana, Rose alikasirika kinoma aliposikia Tife ananyanyasika ofisini kwao. Rose anampenda sana rafiki yake, anaweza kufanya lolote kwa ajili ya rafiki yake. Rafiki yake akiumizwa tu yeye anaumia zaidi ya pale yani. Yaani ni bora umuumize yeye kuliko rafiki yake. Anita leo kamletea nguo Tife amnyoshee hapa, akapewa na maelekezo kibao kwa wengine ise. Jide alipofika ofisini, mchiza akaja kumwomba msamaha kwa kile ambacho kilitokea siku ile, akamsihi kuwa atamsaidia kwa chochote hapo ofisini. Lakini hapa ndo akajua kumbe Tifa na kigugumizi bana. Basi bana, Tifa akafanya kazi hadi akapitiwa na usingizi ofisini. Jide alipotoka akamkuta amelala hapa. Ikabidi amshtue kwani muda umeenda sana. Kumekucha ofisini leo, Tifa amekuja na mafaili yake hapa, bahati mbaya akadondoka ise. Anita na wenzake walikasirika sana ise. Sasa baada ya kazi, Anita na Tifa wakati wanaenda nyumbani wakawa wamesimama sana hapa kusubiri usafiri. Usafiri ulikuwa ni wa shida sana jioni ile ise. Mara kaja Jide na ninga yake hapa. Anita kadhani pengine Jide anataka kumpakiza yeye. Alishukuru kinoma kwa kuja Jide hapa. Lakini Jide akamtaka Tifa aingie kwenye gari yake na sio Anita. Hii ilimchapa sana Anita. Kaachwa haelewi anafanya nini aise, watu wakawa wamesepa. Basi bana, wakiwa kwenye gari Tifa akasema Kabisa kila ambacho amekifanya Jide pale kwa sababu hapendi ugomvi na Anita. Jide akasema unapaswa kusimama mwenyewe, upambanie haki yako, usiogope watu. Jide akamwambia Tifa anaweza kuwa mtu yoyote anayetaka kuwa, anachotakiwa tu ni kujiamini licha ya hali yake aliyonayo. Basi bana, Jide kuna mtu alimpa kazi ya kumtafutia msaidizi wake wa kazi, akaamua mpigie simu ili asitishe zoezi hilo kwa sababu kuna mtu anamuona anafaa kabisa kuwa kwenye hiyo nafasi. Mchizi leo ameamua kumleta Tifa nyumbani kwake, anataka kumsaidia ili aondokane na tatizo la kutokujiamini. Tifa akauliza, kwa nini unanisaidia hivi? Kwa sababu kipindi nasoma nilikuwa nataniwa sana shuleni kisa na macho makubwa. Nilihitaji mtu mmoja tu kunifanya nijiamini. Tifa akashukuru sana ise. Wakati wakiwa hapa, Dr. Tayo akawa ameingia. Jide akashangaa kinoma kuona wanafahamiana hawa. Tayo akasema ni mteja wangu, mama yake ni mgonjwa na mhudumia hospitali. Na nyie mmekutana vipi? Hakuna majibu pale. Jide akamweleza kila kitu Tayo, na Tayo akamwomba msaidie sana Tifa kutokana na matatizo ambayo yanamkabili kwa sasa. Akasema mzee wake alifariki kwenye ajali ya gari, mama yake amelazwa hospitali hadi leo na hali ya mama yake ni mbaya sana. Nimejitahidi kumsaidia lakini pesa haitoshi bado. Tayo akamwomba Jide kama vipi amsaidie Tifa ise. Mchizi akawa amekubali bana. Leo Tifa kaletewa zawadi za gharama kinoma kama zawadi na Jide. Rafiki yake alishangaa kinoma ise. Akasema huyu mwanaume anakupenda. Tifa akasema hapana, hawezi kumpenda mtu kama mimi. Wewe ni mzuri sana na kigugumizi, nani anajali? Mimi na watu wanaonisema vibaya. Samahani, unapaswa kujiamini wewe. Tifa akampa rafiki yake naye zawadi pale kama sehemu ya shukrani kwa yale anayomfanyia. Kwenye ile kazi ambayo alipewa Tifa ya kunyosha nguo, bahati mbaya akaunguza nguo ya Anita ise. Akapata adhabu ya maana yani. Akamwambia lazima atailipia hiyo nguo. Mara Jide akawa ameingia hapa. Nini kinaendelea hapa? Hakuna kitu, tunaongea tu. Umempiga? Hapana, sijampiga. Nilikuwa namtengeneza nywele zake tu. Jide akamwita Tifa ofisini kwake. Anita akaona wivu balaa. Kisha akamwambia Tifa ni msaidizi wangu kuanzia sasa. Yeyote atakayemdharau nitamfukuza kazi. Na wewe nimekukataza tabia zako mbaya, kisa tu na mahusiano na familia yangu. Ofisi nzima ikibaki kwenye mshangao yani. Jide akamleta Tifa kwenye ofisi yake mpya ambayo atakuwa anafanyia kazi na nini, rasmi atakuwa msaidizi wa bosi kuanzia sasa. Tifa alishukuru sana ise. Tifa akawa anafanya kazi yake kama msaidizi wa bosi, basi Anita anaona wivu vibaya yani. Jide akamleta Tifa hadi nyumbani kwake na nini, story nyingi sana ise zikapigwa pale. Lengo ni kumfanya Tifa ongeze kujiamini tu. Jide akampigia simu Tayo amtumie akaunti namba ili kulipia matibabu ya mama yake Tifa, lakini pia alipia matibabu yatakayomsaidia Tifa kupunguza kigugumizi. Mchiza anampenda sana Tifa ise. Tifa kaja analalamika na hisi kichwa kinamuuma sana, ikabidi mchiza akamchukulia dawa tu. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, Tifa akawa anapitiwa na usingizi kila sehemu, hata mezani yeye analala tu. Anita leo amekuja ofisini kwa Tifa, analalamika kuwa pengine inawezekana Tifa amelala na bosi wake ndio maana amepewa hicho cheo. Tifa akashindwa kabisa kuelewa kwa nini anamfanyia hivi yani. Ikabidi amuulize, au kwa sababu bosi amekuwa rafiki yangu. Anita alimind kinoma yani. Kwa hiyo unaongea na mimi hivyo? Tifa akataka kusepa pale, akamshika, bahati mbaya akadondoka chini. Hajui afanye nini hapa Anita. Alijitetea sana kuwa hajamgusa, lakini hakuna mtu ambaye angeweza kumwelewa. Baada ya kufanyiwa vipimo ikagundulika kuwa Tifa na ujauzito bana, na huyo mtoto akasema ni wa Jide, lakini mchizi akasema mtoto sio wake. Ndio maana muda wote Tifa analia tu, licha kuwa alikuwa anapenda watoto, lakini mara hii kukataliwa tu kwamba yule mtoto sio wa Jide, akabaki kuwa analia tu muda wote. Jide akaendelea kusisitiza kuwa mtoto sio wake kwa sababu anaamini Jide amelala na wanaume wengi sana, kwa hiyo ameamua kumsingizia yeye tu. Mara mlango ukawa umegongwa hapa, kama ni Tifa mwambie sipo. Tayo alipofungua tu akamkuta mama yake Jide bana. Mama alipomwona Jide akamwambia, mbona umepungua hivi mwanangu? Au hauli? Ile usijali, nitakusaidia. Sawa, utarudi kwenye mwili wako mwanangu. Upande wa Tifa huku chakula kipandi kabisa. Jide apokee simu zake yani. Rose akasema unapaswa umfuate kwake, huwezi kumlea mtoto peke yako. Rose akasema kama vipi tutaenda wote, tumfuate huko huko kwake. Alipofika ofisini leo akaambiwa amefukuzwa kazi ese, na wafanyakazi wengine wakamfukuza, hahitajiki kabisa hapa. Rose akaja nyumbani anatukana kinoma yani. Yaani ampe mimba rafiki yangu halafu amtelekeze, siwezi kukubali. Mama akasema tulieni, mwanangu hayupo na siwajui nyinyi. Halafu mwanangu sio mjinga kihivyo. Rose amelibeba hili jambo kama la kwake yani. Ni bora umuumize yeye na sio rafiki yake Tifa. Mchizi alipofika tu akauliza anafanya nini hapa? Uko serious kweli unauliza hilo swali? Wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa nini uje kwenye maisha yake kama malaika halafu aondoke kama shetani? Mama ikabidi awatulize kwanza kwa sababu hili jambo limekuwa zito sana. Mchizi akawa amegoma kabisa. Uongo, umempa mimba huyu. Hauwezi kunitukana kwangu wewe. Sikuogopi yani. Mwanangu, unamjua huyu binti? Ndiyo, umelala naye? Nilitumia kinga. Kondomu ilipasuka. Mama akasema tulikulea ukabiliane na majukumu. Umetufedhehesha sana yani. Mchizi akaendelea kukaza mtoto sio wake. Kama Hawaamini, wafanye vipimo vya DNA. Mama akasema kama ungeoa kipindi kile hiki kisingetokea. Mama akakubali Tifa kae hapa na atamlea yeye na mwanaye. Rose alishukuru kinoma. Mchizi akukubaliana kabisa na hili jambo, lakini mama akaendelea kukazia hapo hapo, hamna namna tena hapa. Tifa amehamia rasmi nyumbani kwa Jide, akapewa chumba ambacho atakuwa anakitumia na nini, lakini mama akauliza tena kama hiyo mimba ni ya Jide. Tifa akasema ni yake, maana ndiye mtu pekee ambaye amelala naye, tutakuwa marafiki, lakini ikitokea sio yake utanichukia, sawa? Asubuhi kumekucha, Tifa akawakuta Jide na mama yake mezani, akamsalimia mchizi, hata salamu hapokei kabisa. Mama akamuulizia Tifa ratiba yake ya leo, akasema anaenda kumuona mama yake hospitali. Mama akasema anamwombea apone haraka, Jide atakupeleka sawa. Mchizi akagoma kinoma, ni akatoka kabisa hata mezani. Mishele fulani Tifa yuko na mama anaangalia TV, Jide akachukua remote na akabadili channel, akasema anataka kuangalia kitu. Mama akasema si uende chumbani kwako, nataka kuangalizia hapa, naomba urudishe hiyo remote. Tifa akasema ataenda kuangalizia chumbani kwake, chumba cha wageni sio cha kwako. Hadi mama akashangaa, mwanae amepatwa na nini? Amekuwa mkorofi sana ise. Mchizi kaletewa matunda na Tifa hapa, lakini bado ni mkorofi kinoma. Kwa nini hujapiga hodi? Tifa kaomba msamaha kisha akamwambia kuwa amemletea matunda kwa sababu anayapenda sana. Mchizi akamtaka asepe kwenye nyumba yake. Tifa akaamua vunje ukimya, akamwambia amechoka na dhihaka zake, anachoomba muhudumie mwanaye tu. Huyo sio mwanangu mimi, ni wako. Nitathibitisha, unajua historia yangu, wewe ndio umenifundisha namna kuongea mwenyewe, ndio unanifanyia hivi, utajutia kwa hiki. Bidada akawa amesepa. Tayo akamwambia vipimo vinaweza kufanyika. Tifa akasema yupo tayari kwa ajili ya vipimo, lakini Jide akasema hayuko tayari kwa ajili ya vipimo. Mwana akawa amesepa. Mchizi alipofika chumbani akajifungia kutaka kabisa mtu mwingine aingie ndani. Mama akashangaa inawezekana vipi amekataa kupima wakati alikubali hapo awali. Kuna nini hapa? Basi bana, Jide akaja kuzungumza na Tifa ili apate uhakika kama mtoto ni wake kweli. Tifa akasema kwa sababu yeye ndio mwanaume wake wa kwanza kukutana naye. Vipi kama ikitokea sio mwanangu? Kuhusu hilo jambo Tifa hata kusikia hataki kabisa. Mwisho Jide akamruhusu Tifa aende akaonane na daktari. Kweli bana, akaja kuonana na daktari kwa ajili ya vipimo hapa, akaja pia kumuona mama yako na mbiwa. Anahisi dunia ipo upande wake kabisa kwa kipindi hiki cha hivi karibuni. Rose akashangaa kumuona Tifa yuko hapa. Inawezekana vipi ameondoka kwenye kasri akaja hapa mgahawani? Tifa akasema hii kazi si ndio nilikuwa naifanya mwanzo. Tifa hataki kabisa nyanyaso na mwanaume na mbiwa. Hataki kuruhusu mwanaume achukue majukumu yake yani. Akawa anapika, Jide anamuonea huruma kinoma yani. Sasa atafanya nini? Na yeye ndo aliyesababisha haya yote. Tifa amerudi nyumbani amechoka kinoma. Mchiza akaja analalamika kuwa hakupaswa kukaa juani kwa muda wote ule. Hakutaka kabisa acheze na wateja na mimba yake pale. Tifa akasema ameikataa mimba, kama una shida na pesa niambie mimi nitakupa, sitaki pesa zako. Nauma sana mtu wangu. Tifa leo anaenda kliniki kwa mara ya kwanza unaambiwa. Mchiza akaja anataka kumsindikiza hapa. Tifa akakataa kusindikizwa na mchiza akasema atachukua gari nje. Mama akasema yote haya ndio amesababisha yeye. Matokeo ya DNA yametoka na mimba ni ya Jide bana. Ikabidi ampe taarifa rafiki yake Rose. Mara akapokea simu ya Dr. Tayo hapa. Akamwambia mama yake amefariki aisee. Inaumiza sana hii. Tifa alipiga kunga kishenzi pale. Mama Jide akaja kumtuliza tu maskini hapa. Basi ni kilio tu pale ndani unaambiwa. Sasa sababu ya Jide kuikataa ile mimba, hakuwa na uwezo wa kumpa mwanamke mimba, lakini ameshangaa baada ya vipimo kuambiwa kuwa ana uwezo tena mkubwa tu. Tayo akasema dawa alizokuwa anazitumia zimefanya kazi bila yeye kujua. Alijilaumu sana kwa kile ambacho alimfanyia Tifa, hajui kama ataongea naye tena ise. Huku nyumbani Tifa anataka kuondoka hapa ndani. Akamshukuru sana mama kwa kila kitu pale. Mama alimsisitiza sana baki hapa ndani, lakini bibi hakutaka kabisa. Jide alipofika akaambiwa kuwa Tifa anataka kuondoka hapa ndani. Mama akamwomba aongee naye abaki hapa, lakini Tifa hakuwa tayari kabisa kubaki, akataka kuondoka tu. Ikabidi Jide muelezee sababu ya kukataa ule ujauzito aisee. Ulijuaje? Akasema alikuwa na mwanamke wake, alitaka wapate mtoto lakini hawakuweza kupata mtoto. Alipojua hawezi kuzalisha akawa amemwacha. Aliishi na mawazo sana aisee, akawa anabadili wanawake kila kukicha hadi alipoonana na Tifa. Akamwomba sana abaki hapa nyumbani, lakini Tifa ameamua kuondoka. Jide alimuomba sana Tifa siondoke, lakini bidada hakutaka kabisa kusikia lolote. Anahitaji muda wa kufikiria kuhusu hili. Jide akasema amelipia program maalum ya kuongea, hivyo anapaswa aanze hiyo program. Kisha akawa amesepa ise. Jide hakuwa na namna, ikabidi amsindikize tu bidada. Baada ya miezi kadhaa kupita, Tifa akaja na rafiki yake Rose hapa. Kwa sasa ameshaanza kuongea vizuri kabisa, hana kigugumizi kama hapo awali, basi ni furaha tu ndani. Tifa akamuulizia Jide kama amerudi kutoka safari yake aliyokuwa ameenda. Kabla mama hajajibu, mchiza akajitokeza bana. Basi maneno mazuri ya upendo akatembea pale baina ya ndege hawa wawili wapendanao. Mchiza akapiga goti kuomba muoe Tifa na nini, Tifa akawa amekubali aise. Na huo ndio kawa mwisho wa filamu hii inaitwa More Than Words. Mimi naitwa RIO na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare kwa wengine pia. Tukutane video inayofuata. Bye.